Kwanza ndugu yetu ametugusa sana kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya piga makachu, si ndio? Au vipi? Wewe ukiruka unaruka vipi? Eh? Eh? Kwa hiyo na tuna ndugu zetu hawa wote wapiga makachu, tunaomba uko wapi nani wote? Hawana fi nani wote wako wapi? Masudi wako wapi? Mwambie waje.
Yupo pita huko.
Yeah. Kama ni part of jamii na wenzake hawakumwacha mkono na tunaelewa changamoto zinazokufikeni na tumeona leo tuje siku maalum ambayo tumekuja kumsalimia, lakini vile vile kupeni na kwa hiyo nafikiri sisi ndo azma yetu. Kwa hiyo labda vijana mna lolote la kuedi Hanafi na lolote la
Kwa niaba sisi tunaweza kusema kwamba tunakupa pole sana na wewe pamoja na familia nzima. Mwenyezi Mungu akupeni subra, na sote sisi ambao tumekuja hapa kwa niaba ya vijana wote ambao hawakufika pamoja na Mheshimiwa Rais kumwakilisha kwamba tunakutakia heri, Mwenyezi Mungu atakujalia inshallah. Ndivyo bila kusaidia ambao watakuongoza inshallah.
Lete dua. Lete dua.
Ndio ije kwako leo.
Al-Fatiha. ربنا تقبل منا دعاء إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ya mja wangu, ya Rabbi, mjalie katika siku ya leo hii ndugu yetu Ahmed aweze kupata relief ya kesho insha Allah, aamke kwa rehema zako na ufalme wako. Jalia mja huyu aweze kutembea kwa miguu yake, awe moja kati ya jamii na kucheza na wenzake. Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe subira, na Mwenyezi Mungu akupe na wazee subira. Najua sio kazi ndogo, lakini Mwenyezi Mungu ataleta insha Allah katika Lailatul Qadr. Tunaomba na tunaomba wote Waislamu walioguswa na hili jambo basi wakuombee dua ili siku ya Lailatul Qadr ije humu ndani insha Allah taala. Naomba utoe neno lolote.
Sana siku ya leo.
Alhamdulillah.
Maana na muda mrefu nilikuwa lakini leo jana kuiona simu yako tu nikasema alhamdulillah, ugeni wako mimi nimefurahi sana na nimefurahi kwa nyote kuja kumuona mwenzenu.
Ndio. Naam.
Nashukuru sana, na isiwe leo tu, mwe mnakuja kuja kumtembelea kwa sababu bado tuna safari ndefu.
Inshallah. Inshallah. Sasa.
Nashukuru sana.
Ilikuwa it was an accident. Yeah, lakini kuweka misingi. Lakini kitu kingine Ahmed, napenda niseme kutokana na wewe kututolea mfano, mimi nimedhamiria kupaboresha pale Forodhani. Nimepasafisha, nimeondosha mawe yote, hatari zote nimeondosha, na tunakuja tutaweka jiwe la msingi na tutaomba serikali tuweke jina lako pale ili iwe ni historia, kwa sababu wewe ndio utasaidia vijana kuweza kuendelea vile vile. Iko wapi nani? Kimetoka wapi China? Sasa si nilisema wenyewe mtoe vitu vyenu. Yeah. Ahmed. Unaona ya Ahmed? Hii Zanzibar za huu mchezo kwa salama. Na sasa hivi tunafanyia training. Tunafanya vitu vizuri. Ya. Kwa hiyo naomba si jina lake tu au na jina la nani? Si la babangu. Ya, naomba pokea hidaya yetu, kumkabidhi Sheikh Ahmed.
Shukrani, tumepokea. Shukrani. Shukrani.
Ya, huu ni mchango wetu.
Shukrani.
Pokea hidaya japokuwa dhaifu, lakini nia zetu ziko na wewe.
Shukrani.
Kwa hali na mali tuko pamoja katika kuhakikisha na tutajitahidi. Ya, najua tulishazungumza, ulinipigia simu, lakini sasa hivi nimeingia na hamasa ya Ahmed, pokea mwenyewe kitita chako bwana. Si unafikia unakifikia chini huku. Asije akakichomoa mtu au vipi? Si nikutilie kwa chini huku au nikuwekee hapa? Si mikono unaweza ukagusa? Mashaallah, basi nikuwekea hapa inshallah. Haya, tutakuwa nakuombea Mungu na inshallah tutaendelea kuzungumza na baba. Baba yako na mimi tumecheza pamoja bwana.
Mimi naitwa Abdallah Hamid Salum, ni baba mzazi wa Ahmed Abdallah Hamid.
Na mzee wangu, umejisikiaje baada ya kuona ugeni huu ambao
Nimefurahi sana na nimeshukuru sana baada ya kupata ugeni huu na Mheshimiwa Abdul Samad Balozi, kwani niliwahi kumwarifu kidogo, lakini leo kaja na timu yake. Nimefurahi sana na nashukuru.
Kama mzazi baada ya vijana hawa kujitokeza ambao wamemuunga mkono na kukupa mzigo ambao bila shaka umefurahia, wao una neno lipi kwao?
Kwao mimi neno langu ni kwamba wawe makini katika sehemu yao ile ya Forodhani wanayokwenda kuogelea, kwa sababu mwenzao lililompata wameliona. Kwa hiyo wanapokwenda kufanya mazoezi yao wawe makini na uangalifu katika usalama wao. Jambo langu ambalo niliwapa, kwa sababu mwenzao tayari limemfika, kila wao wanatakiwa wawe waangalifu, kwa sababu kila kitu Mungu ndio mwandikaji.
Tungependa kujua labda ni muda gani sasa toka shida kumpata mwenzao.
Ahmed sasa hivi anakaribia mwaka wa 4, ikifika Disemba atakuwa shida hii imempata. Ahmed aliumia katika shingo kwenye eneo ambayo hapa na kukosa hisia mwili mzima wote, lakini sasa hivi tunashukuru kidogo mikono inakuja kuja, lakini kutoka chini bado na wala kusimama bado, kukaa kidogo anaweza kukaa.
Kwa upande wa matibabu labda mliishia hapa Zanzibar ama labda kuna sehemu nyingine mlienda?
Kimwa. Tuliwahi kusafiri kwenda India, tukasafiri kwengine tukaenda Thailand, lakini Thailand ilishindikana baada ya kuonekana pesa kubwa mno, tukarudi. Lakini sasa hivi kinachotakiwa kwa Ahmed ni kupata mazoezi makubwa mno, lakini mazoezi hayo kwa hapa kwetu yatashindikana kwa sababu hakuna vifaa, na tunafanya mpango wa kwenda kumpeleka nje kwa ajili ya kupata hospitali ya mazoezi. Lakini kinachoshindikana mpaka sasa hivi ni mambo ya pesa. Pesa ndio imekuwa ndio kikwazo kikubwa kwetu.
Na
Kwa kweli hatujapiga gharama, sababu sasa hivi kila siku mambo yanazidi kwenda, mpaka tena tutafute tena hospitali. Hospitali za nje kidogo zinakuwa ni gharama, mpaka tuulizie tena ndio tujue kosti itakayokuwa.
Hapo nyuma mliwahi kujua kiasi gani kilikuwa inahitajika?
Hapo nyuma, kwa sababu tulipokwenda Thailand tulikuta dola 50,000.
tumalizie na neno la mwisho. Hapa nyuma kidogo tuliona kwamba mchezo wa makachu haukupewa kipaumbele sana, lakini sasa hata juzi katika chua ama tunasema Royal Tour ambayo ameizindua Mheshimiwa Rais kule Marekani ilionyesha video inahusu makachu. Wito wako sasa ni upi wewe kwa serikali ukiangalia kwamba mwanao alipata shida hii katika suala lile pale, labda unaombi lipi kwa serikali?
Kwa serikali wamefanya kitu kizuri, lakini inatakiwa kuwa uangalifu sana. Maana jambo ni zuri na vile vile ni baya, na ubaya wake nimeliona mimi. Inatakiwa serikali iwe na uangalifu kweli kweli.
Nimefurahi leo kuona kundi la watu limekuja kumtazama mwanangu. Nimefarijika sana na Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri, wasimsahau, yani asiishie hapa, iwe endelevu kuja kumtazama, kumfariji, kwa sababu ni mwaka wa 4 yuko kitandani. Ni hayo tu.
Nashukuru mama sana.
Asante na mimi.
Asante.